Dozen Selection.
Mshiriki ambaye ameshika nafasi ya pili BSS msimu wa 11, Zanael, inakuwaje kaka?
Poa poa.
Hongera sana bana, nafasi ya pili, alafu kwa story ambayo ulikuwa nayo inafundisha kitu kwenye maisha.
Yeah, inafundisha sana.
Okay. Sawa, wewe ni mshiriki ambaye ulitoka baadaye ukarudi baada ya kushindanishwa tena mara ya pili kwamba tupate mshindi wa kwenda kuungana na wenzia kwenye fainali.
Inafundisha.
Yeah. Mara ya kwanza baada ya wewe kutolewa haikukatisha tamaa kwamba mimi sirudi tena?
Kwa kweli inakatisha tamaa. Inakatisha tamaa, lakini kwa vile watu walinishauri, hata majaji waliniambia, bwana, omba Mungu tu, omba watu wakupigie kura, kuwa ni mtu wa kuomba, Mungu atakubariki utarudi. Lakini wakati naondoka nimeumia, na mimi nikawa nimechukulia 50-50 kwamba naweza nikarudi au nisirudi. Kwa hiyo nikachukulia yote ni matokeo tu. Nikakaa siku mbili tatu nikasahau.
Okay.
Kwa hiyo hata simu walionipigia kurudi nilishtuka sana.
Okay.
Sikutegemea. Leo nilisema kuna asilimia kurudi, lakini kuna asilimia ya kutorudi.
Okay, sawa. Zanael bana, unawakilisha mkoa gani?
Nawakilisha Moshi.
Moshi.
Moshi, lakini mimi ni mshiriki ambaye nimeingilia Dar.
Okay.
Kwa hiyo nilitoka Moshi nikaja Dar es Salaam, nikaingilia Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa naonekana ni mshiriki wa Dar es Salaam, lakini mimi natoka Moshi nyumbani.
Okay. Sawa. Design kama ulikuwa umeamini kwamba mimi kuna ngoma fulani nikiziimba tayari nimewakamata ukumbi mzima. Una ngoma zako tayari ulikuwa ushazipanga.
Yeah.
Na ni nani ambaye alikuwa anakusaidia kwamba hizi ngoma ukifanya hivi watu wataenda na wewe mwanzo mwisho?
Peter Msechu.
Msechu mwenyewe eh?
Yeah, Msechu yuko vizuri.
Okay.
Msechu yuko vizuri sana. Anakusikiliza, anaona hii ngoma hapana. Mimi kuna ngoma zaidi ya 4 naimba, naambia no no no.
Okay.
Muonekano wako na hiyo ngoma hapana. Hata kama unajua kuimba nakwambia a a. Tunaangalia koo lako, tunaangalia muonekano pia. Kwa hiyo amenikatalia nyimbo kama 4. Hii akaniambia yeah, sisi imba hii.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananichagulia ngoma sana na mpaka nikafanya vizuri yani.
Okay, sawa. Okay, sawa. Unahisi unastahili kuwa nafasi ya pili?
Hapana, mimi nistahili kuwa moja. Hilo swali lazima niseme nastahili kuwa moja kwa sababu nia ya mashindano pia mimi nilikuwa natamani kuwa moja.
Okay.
Yeah, kwa hiyo matokeo ni matokeo. Lazima nikubaliane na matokeo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna labda kuna vitu ambavyo vinafuata unajua baada ya mashindano ya kuisha. Kuna ahadi zote zimekuja kwako kwamba watu wanakuhitaji bendi fulani au maproducer fulani, watu watakufanya kazi na wewe, maana kulikuwa na wasanii wengi sana siku ya leo.
Yeah, baadhi ya watu walionifuata ni hao ambao ni majaji tuko nao. Kuna Bella, kuna Omi. Wao wameniambia watanisupport kwenye kazi zangu zote. Kwa hiyo nisife moyo na niwatumie. Wao wamenipa ruhusa ya kuwatumia. Mimi nitawatumia.
Okay.
Nitawatumia, ila ma producer sijaonana nao, sikubahatika kwa sababu sijajua, kwa sababu labda ya huko na huku kuitwa huko. Lakini sijabahatika, lakini nadhani kwa vile namba zetu zipo na wengi wana namba, kwa naweza nikapigiwa simu pia.
Okay.
Nitashukuru pia.
Sawa, ni jaji yupi ambaye alikuwa anakupa changamoto kidogo, ku challenge kwamba bana Zanael kama hapa uko sawa, uko hivi, uko na hivi?
Hapana, yani challenge ya Zanael umechagua nyimbo mbaya ndo nimeiona hapa kwenye final. Kuanzia nimeanza kufanya ngoma, kuanzia audition imeanza, sijapata hiyo comment. Nilikuwa naimba wanafurahi, naimba safi, napata kura zote kwa majaji wote. Hata hii ya mwisho kabla ya final nilifanya vizuri, majaji wakapenda, hawakuni comment vibaya, wote walisema yes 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 yes. Kwa hiyo hii ya mwisho ndo Master J aliniambia nimechagua nyimbo ambayo sio sahihi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, nataka nifahamu kwa Zanael before kupanda kwenye stage, umepanda stage mara nyingi sana. Ulikuwa unazingatia nini kwamba hapa nifanye hichi na hichi lazima na watu wataitika huko yani?
Mimi nilichofanya pale nimefanya kama burudani. Sikuwa naangalia kwanza pesa au kitu kingine. Nilikuwa nafanya kama burudani kwanza, nilikuwa nafanya kitu ambacho nakipenda mimi. Na nilikuwa najaribu kuwafanya watu wafurahie pia ninachokifanya, ili niweze kuwa na mionekano mingi. Niwe na mionekano ya najua kumiliki stage, kuimba na watu. Kwa hiyo ndio hivyo vitu nilikuwa naviteka. Ila mimi nilikuwa nafanya kama burudani.
Okay.
Na pili ambacho nakiimba, najua na watu watapokea vizuri. Kwa sifanye kama mashindano.
Bana sawa, sema chochote kwa Watanzania, unawaambia nini? Wanataka wasikie kutoka kwako vitu vingi sana. Wategemee nini makubwa gani pia?
Kwanza nawashukuru sana Watanzania. Nawashukuru sana, wamenipigania, wao ndio wamenirudisha kwenye mashindano na leo nimeibuka namba 2. Niwashukuru sana kila mmoja na wakati wake, na Mungu awabariki sana. Nawaahidi tu kwamba sitalala.
Kwa vile nimeshaianza safari, inabidi nifike. Kwa hiyo nitaendelea kufanya ngoma, wategemee tu kwamba lazima nitapandisha ngoma na napenda wanisupport. Wakiona kazi yangu kwenye mitandao wanisupport, kama walivyonisupport kwenye BSS.
Okay.
Haina noma.